Na mtambo huu pamoja na ujenzi wa kiwanda na ofisi mbili, kama mlivyosikia, vimegharimu dola za Kimarekani milioni 5.2 au bilioni 12.2 kwa fedha yetu ya Tanzania. Aidha, tumeambiwa mtambo huu ni mkubwa na wa kisasa, ambapo uwezo wake ni kusafisha kilo 480 za dhahabu, lakini zinaweza kuongezeka hadi kufikia kilo 960 kwa siku, kwa kiwango cha juu kabisa cha kimataifa. Yaani dhahabu ya hapa itasafishwa kwa asilimia 999.9, yaani hiyo karibu 100%. Nimeingia ndani, nimeoneshwa kiwanda kinavyofanya kazi. Kwa maneno mengine unaweza kusema ni miujiza. Nimeoneshwa vigololi gololi vya dhahabu ambavyo vimetiwa kwenye kikopo kinachofanya muundo wa baa ya dhahabu. Umeingizwa kwenye mitambo, ni dakika 3 kama zilitimia, tayari imeshayayushwa, imeshatengenezwa baa. Kwa hiyo ni mtambo ambao wa kisasa na purity yake, usafi wake kwenye dhahabu ni wa hali ya juu. Wasiwasi wangu upo kwenye upatikanaji wa malighafi. Kama kwa siku ni kilo 480, ingawa ndani ya mtambo huu kuna mashine ndogo ndogo pia zinazosafisha kilo 80 kwa siku, nadhani ni kuendana na upatikanaji wa malighafi. Lakini na wasiwasi mkubwa kwenye upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya ya kisera, kisheria, lakini pia kuwezesha wachimbaji wachimbe zaidi, malighafi ipatikane kwa wingi zaidi. Manufaa ya mtambo huu pia tumeyasikia, yapo mengi, lakini nigusie machache. La kwanza ni kuongeza mapato ya serikali kupitia mrabaha au tozo za ukaguzi na ushuru wa huduma. Lakini pili, utoaji ajira za moja kwa moja ambazo zinakisiwa ajira 120 zitakuwa za moja kwa moja na ajira 400 ambazo sio za moja kwa moja. Tatu, mtambo huu utawezesha utunzaji wa tofali za dhahabu kwa wazalishaji wa ndani na nje. Na nne, utawezesha madini mengine ambata byproducts kuainishwa na kuthaminiwa hapa nchini, na nimeliona hilo. Nimekwenda kuona dhahabu imesafishwa, lakini ndani ya dhahabu kumetolewa fedha, fedha ambayo na yenyewe imesafishwa upande wake na inatengenezwa michi ya fedha kwa upande wake. Lakini nimeambiwa pia kuna madini mengine yanatoka humo na kazi ya kuyabainisha na kuyatengeza huko ndani inaendelea. Lakini pia mtambo huu utawezesha, nayo ni namba 5, Benki Kuu ya Tanzania BOT yetu kuanza kununua dhahabu kwa mujibu wa sheria na hivyo kuwezesha nchi yetu kuwa na amana ya dhahabu. Yaani Tanzania sasa tutaanza kuwa na gold reserve kwenye BOT yetu. Sambamba na hilo, mradi utasaidia kuchochea shughuli za uchimbaji madini kwenye ukanda wa Ziwa ambako takriban 90% ya dhahabu inazalishwa kwa sasa. Lakini kwenye ukanda huu nimeambiwa kutakuwa na viwanda vitatu. Wasiwasi wangu tena pale pale kwenye upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya viwanda vyote vitatu hivi vipate malighafi inayohitajika. Zaidi, mradi huu utachochea shughuli za kiuchumi kwenye jiji la Mwanza. Kama tulivyosikia, mbali na kujenga mtambo huu, wawekezaji wametenga mtaji wa takriban dola za Marekani milioni 154 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 346.5 kwa ajili ya kununua dhahabu yote itakayochimbwa. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa.
Hawa wana fedha hiyo, Wageita watakuwa na yao, na ule mtambo mwingine wana kazi yao. Kwa wachimbaji wa kanda ya Ziwa, naomba tujifunge mkanda kweli kweli katika uchimbaji. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wawekezaji kwa kujenga mtambo huu. Kama tulivyosikia, mradi huu una wabia watatu ambaye ni STAMICO kwa niaba ya serikali, lakini pia kampuni ya Falme ya Kiarabu ya Rosella General Trading au LLC, lakini pia kampuni ya Acme au Consultant Engineering PTE Limited kutoka Singapore. Lakini tumeelezwa pia kwamba kwa mujibu wa mkataba, hisa za STAMICO zitakwenda kuongezeka jinsi muda unavyokwenda. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na hisa nyingi huko mbele baadaye. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kuwa tangu serikali imefanya mabadiliko ya sheria mwaka 2017 kama ilivyoelezwa hapa, licha ya changamoto chache zilizojitokeza ambazo na zenyewe tunazifanyia kazi kurekebisha, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye sekta ya madini, na miongoni mwa mafanikio hayo ni kuongezeka kwa mapato ya madini kama alivyosema waziri, nadhani nisirudie. Lakini mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa masoko 39 na vituo 50 vya kuuzia madini, kutolewa kwa leseni 4 za usafishaji au refinery kwa madini ya dhahabu Dodoma, Mwanza na Geita, na leseni 4 nyingine za ujenzi wa mtambo wa uyeyushaji au smelters, pamoja na leseni moja ya uchimbaji mkubwa wa madini ya dhahabu pale Nyanzaga uliopo Sengerema kwenye mkoa huu wa Mwanza. Mwanza oye! Mwanza ni dhahabu tu. Mkilia umaskini ni uzembe wenu. Lakini Mungu alishusha utajiri wa kutosha Mwanza. Lakini na viongozi wenu Mungu aliwatia akili ya kuleta mitambo na mambo mengine ya kusafisha utajiri mliopewa na Mungu ili Mwanza ineemeke. Na ninaposema hivyo, nitumie jukwaa hili kumshukuru kwa dhati, ingawa hatuko naye, Rais wa awamu ya 5. Sa mageuzi haya tuliyafanya chini ya uongozi wake. Ndugu zangu, kutokana na mafanikio hayo, mchango wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 4.4 mpaka kufikia 6.7 mwaka jana. Hii inatupa matumaini kuwa azma yetu ya kuifanya sekta ya madini kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa ifikapo 2025 inakwenda kutimia. Hivyo basi, napenda kutumia pia fursa hii kuupongeza uongozi wa Wizara ya Madini pamoja na wadau wote wa madini nchini, wakiwemo wachimbaji wetu wadogo kwa mafanikio haya. Bila wachimbaji tusingezungumza haya leo. Wito wangu, tutumie fursa hii wachimbaji pamoja na wizara na serikali kuendelea kuimarisha usimamizi wa sekta hii ya madini, ikiwemo kudhibiti wizi, utoroshaji na biashara ya magendo ya rasilimali zetu za madini. Na mojawapo ya maeneo mnayotakiwa kuimarisha ambayo ningependa muisimamie kwa karibu zaidi ni kwenye mgodi wetu, mbali migodi yetu ya dhahabu, lakini waziri, kwenye mgodi wetu wa Tanzanite. Kama tunavyojua kwamba Tanzanite, Mungu aliipendelea Tanzania peke yake dunia nzima. Ni madini yanayopatikana Tanzania tu. Lakini tunavyokwenda sasa, Tanzanite ni kama madini yanayochimbwa dunia nzima. Ukienda kwa majirani zetu kuna Tanzanite nyingi tu. Ukienda bara la Asia kuna Tanzanite nyingi tu. Kote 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 imesambaa duniani. Sasa hivi wakati umefika, na kama nilivyosema katika mikutano kadhaa kwamba rasilimali hizi alizotupa Mungu zinakwenda na kumalizika. Tanzanite yetu itakwenda na kumalizika.
Inavyotumiwa na kuuzwa sasa haiendi vizuri. Kuna haja ya kukaa kuirebrand Tanzanite yetu, kuipa jina litakalotoa umuhimu au litakaloipa nini umuhimu au sijui cheo au utukufu Tanzanite yetu, upekee. Asante Tanzanite yetu. Lakini pia kuna haja na kuwa na mfumo wa kuidhibiti, kwamba kuwe na mashirika ambayo watadhibiti Tanzanite yetu. Tanzanite yote itakayochimbwa nchini inunuliwe na mwamvuli mmoja wa mashirika yanayonunua Tanzanite. Tanzanite yote iliyoko mikononi imilikiwe na mwamvuli huu, na mwamvuli huu sasa ndio ujipange jinsi ya kuuza Tanzanite yetu kwa uchache, kwa bei kubwa, kwa jina zuri, na Tanzanite yetu na Tanzania yenyewe ipate jina na ifaidike na madini yetu. Kwa nikombe sana waziri, kaa na wawekezaji kwenye sekta hii, muone mfumo mzuri utakayeweza kuilinda Tanzanite yetu. Nasemea Tanzanite kwa sababu ndiyo zao pekee, madini pekee tulio nayo na tunaweza kuweka jina letu pale. Tuna almasi, tuna dhahabu, lakini nchi nyingi na zenyewe zina almasi, zina dhahabu, na hatuna utofauti wa pekee katika madini haya mawili. Lakini kwenye Tanzanite tuna upekee katika madini hayo. Kwa hiyo hiyo ni shughuli moja ambayo nakuachia. Kaa na wawekezaji muone jinsi mtakavyoweza kuidhibiti Tanzanite, kuipandisha hadhi na kurekebisha mauzo yake kwenye soko la dunia. Lakini sambamba na hilo, wizara hamna budi kuendelea kutenga maeneo ya wachimbaji wetu wadogo. Uzoefu tuliopata kwenye miaka hii michache unaonesha kwamba wachimbaji wadogo wakiwezeshwa kwa vifaa, mitaji na mafunzo, wanatoa mchango mkubwa sana kwenye uchimbaji wa madini. Hivyo basi, wizara hamna budi kuendelea kuwatengea maeneo na kuwajengea uwezo ili waweze kuzalisha, lakini eneo hilo linaajiri vijana wetu wengi, kwa hiyo linatupunguzia tatizo la ajira. Naomba muwawezeshe, muwape maeneo ambayo yameshafanyiwa utafiti, mali ipo, wachimbe, wajenge chumi zao, wastawishe familia zao. Niwatake pia wizara kufuatilia watu waliochukua maeneo bila ya kuyaendeleza, ili kama hawana uwezo wa kuyaendeleza basi tuyagawe, tuwapatie wawekezaji wengine ambao wana uwezo wa kuyaendeleza. Ule mtindo wa kuchukua rasilimali za Tanzania, tajiri mmoja akakaa nazo bila kuzitumia, nchi inakaa haipati maendeleo, yeye ana maendeleo yake upande mwingine, lakini rasilimali zetu kakalia. Naomba uishie hapa. Rasilimali za Tanzania popote ziliko zitumike, labda kwa yale maeneo tuliyosema haya tunaweka akiba, lakini yale tuliyoamua kuchimba yachimbwe ili tusonge mbele na safari ya maendeleo. Mkumbuke tuna kazi kubwa. Ndio kwanza tumeingia kwenye uchumi wa kati, lakini ngazi ya chini. Tuna kazi ya kujipandisha kwenda uchumi wa kati, lakini ngazi ya juu, na tubaki pale kwa muda kabla kupanda huko juu. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji hapa nchini na kutoka nje ya nchi, wa hapa ndani na wa nje ya nchi, kuwekeza kwenye sekta ya madini. Nchi yetu kama tunavyosema siku zote ina utajiri mkubwa wa madini, ikiwemo dhahabu, shaba, almasi, madini ya fedha, chuma, makaa ya mawe pamoja na vito vya thamani. Na hapa nizungumze kidogo kwenye chuma. Tuna tatizo pale Mchuchuma na Liganga. Kuna mwekezaji ambaye amepewa leseni nadhani mwaka 2017, 15, 15, 14. Lakini kwa ujumla kuna kama miaka 10 imeshakatika, 11, hapajafanywa kitu. Nusu Kwa wanasema nini? Sitaki kusema uzembe, urasimu. Nusu ni kwa urasimu wetu serikali, lakini nusu ni kwa yeye mwenyewe. Kwa tunavyofanya urasimu serikali, naye anapumzika, anakaa. Na mkumbuke mwekezaji yule, kwao kuna chuma nyingi sana. Kwa isije ikawa ni mbinu ya kufanya sisi tusichimbe ili kwao wachimbe hayo madini na waweze kuuza. Kwa hiyo mimi niombe sana wizara na wale wanaoshirikiana nao kuondosha vikwazo vyote kwa upande wa serikali. Sasa tubakie kumtizama yeye. Alikuja, nimeonana naye juzi pamoja na makatibu wakuu na viongozi wengine wa serikali, na tumemwachia hiyo challenge kwamba kwetu tutaondosha vikwazo vile ambavyo anaona ni vikwazo. Kamati yetu ya majadiliano wakae naye, wamalizane naye, lakini lazima afate sheria zetu za serikali, sio yeye kuimpose vikwazo kwa serikali, lakini sisi tumwambie sheria zetu zinasemaje na lazima afate sheria zetu. Tukimalizana naye huko, tumpe muda na yeye. Kama anaendelea kukaa bila kuchimba, tuondoshe, tuweke mwingine. Hatuwezi tena kuendelea. Tunaweka kila siku kwenye bajeti na mipango yetu ya maendeleo. Kila siku tunaimba Mchuchuma na Liganga. Tumeimba toka mimi ni waziri mpaka leo nimefika hapa. Mchuchuma na Liganga haijatoa matunda. Naomba sasa iende ikatoe matunda. Kuna chuma pale ambayo tutaichimba kwa miaka chungu mzima mbele. Sasa kuendelea kukaa nayo tuna kujisifu tuna chuma ya miaka milioni 2 mbele haitatusaidia. Tuanze kuchimba sasa na itumike ndani. Wawekezaji wapo, chuma inahitajika, itumike ndani, lakini pia tuuze nje. Na kuhusu ongezaji wa thamani, napenda kutumia fursa hii kuiagiza wizara pia kuendelea kukiimarisha kituo cha Jemolojia Tanzania, yani Tanzania Gemological Center, kilichopo Arusha, ambacho kinatoa mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma katika fani ya teknolojia ya madini na usonara, utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji, pamoja na utengenezaji wa mapambo na urembo. Mkishughulikie kile chuo. Na tumesema kwamba serikali sasa tunakwenda kushughulika na vyuo vya amali ili kujenga ujuzi kwa vijana wetu. Hiki ni chuo kimoja tutakachoshughulika nacho, kujenga ujuzi kwa vijana wetu ili sasa waweze kutumia madini yetu kuongeza thamani ili wapate soko zuri ndani na nje ya nchi. Kwa naomba waziri mkashughulike hicho chuo, kama kuna changamoto tuambieni ili tuweze kurekebisha na chuo kifanye kazi vizuri. Tunataka madini yetu yachimbwe, yachenjuliwe, yasafishwe, yayeyushwe na yaongezwe thamani na kutengenezwa bidhaa za mwisho hapa hapa nchini. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, imetajwa changamoto zinazokwamisha ustawi wa sekta ya madini nchini, ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani au VAT kwa wachimbaji wakubwa, lakini pia wakati na wafanyabiashara wa kuuza dhahabu yao viwandani, pamoja na VAT na kodi ya forodha asilimia 25 kwa dhahabu inayoingizwa kutoka nje. Sasa haya ni mambo ya kisera na kisheria, tutakwenda kukaa na kuyatizama, lakini kwa vyovyote vile haingii akilini. Mtu anatoka DRC na kapu lake la dhahabu, viwanda vya kuyeyusha na kutengeneza dhahabu viko Tanzania, analeta mali ghafi nchini, unamwambia lipa VAT pamoja na kodi ya forodha, wakati sisi tuna uhaba wa mali ghafi. Kwa hiyo nadhani tukarekebishe, tupokee hiyo mali ghafi, tuzalishe katika viwanda vyetu, baadaye tutatoza hizo kodi zinazotakiwa. Lakini wakati mtu anakuletea mali ghafi unamwambia akulipe na hiki na hiki, Nadhani tukalitizame vizuri. Anayetaka kuleta dhahabu yake nchini alete hata kwa magunia. Sisi tupokee, iingie kwenye viwanda, isafishwe, tutapata baada ya kusafishwa kwenye viwanda. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nilishafungua mtambo huu. Niombe tu kazi iendelee, yale niliyoagiza yakafanyiwe kazi, wachimbaji wadogo wasimamiwe vizuri, wachimbe zaidi, wa migodi mikubwa wasimamiwe, watekeleze yale yote yanayotakiwa kutekelezwa kisheria, nchi ipate na wao wapate, lakini na waongezaji wa thamani kama kiwanda hiki na chenyewe kiweze kufanya kazi yake kama ilivyokusudiwa. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwapongeza wote walioshiriki katika uwekezaji huu.